Justin Pema ni mwanamuziki wa gospel kutoka Tanzania. Leo nimeleta wimbo wangu kuutambulisha hapa exclusive kabisa, wimbo mpya. Mtaji wako umekata, wanakucheka, Mungu atakuinua. Umekuwa kudharauliwa na kila rika, Mungu atakuinua. Moyo wako umechoka, umekata tamaa, Mungu atakuinua. Usichoke, usichoke kumuomba Mungu, Mungu atakuinua. Usichoke, usichoke kumuomba Mungu, Mungu atakuinua. Nishaumizwa na mengi ya dunia, yakanitoa machozi nikaumia, nikasofika kimwili nikanyong'onyea, hata mbele ya watu sikutamanika. Kuna kipindi nilikosa hata cha kuweka kinywani, usiku nikilala ninahesabu mabati, mchana nikishinda ninashindia maji, ila sikuchoka kumwomba Mungu, nikaamini atanipa, nikaamini hatonitupa. Riziki ni mafungu na mimi nitapewa, hey, na kuamini wewe Mungu wangu.
Mbona ninavyokusikiliza kwa mara ya kwanza naona kama vile unasikika kama ni Bongo Fleva. Hii iko vipi pengine na gospel? Tumezoea sana gospel, uimbaji wao unakuwa tofauti kidogo.
Hapana, sasa hivi muziki wa gospel umebadilika. Sasa hivi unajua muziki sasa hivi umepiga hatua. Muziki wa gospel waliokuwa wanafanya miaka 2014, 2013 ni tofauti na sasa hivi.
Utofauti wake ni nini?
Utofauti wake ni kwamba sasa hivi ni vijana, waliopo wengi ni vijana. Kwa sasa hivi wengi wanafanya muziki ambao mtu yoyote yule ukisikiliza, uwe kijana, uwe mzee, unafurahia kusikiliza kwa sababu ni muziki wa watu wote. Haujabagua kwamba wewe ni nani, wewe ni nani, yote unaweza kusikiliza na ukaweza kubarikiwa na Mungu. Huu wa kwangu ni wa kusifu, ni wa kusifu, ni muziki ambao ni wimbo ambao ukiusikiliza ni unabarikiwa kwa sababu ni umekaa katika kusifu. Yoyote yule unaweza kusikiliza, yeah, na ukainuliwa.
Yes.
Yeah.
Okay. Na vipi kuona labda changamoto unavyoona kwamba muziki wa gospel pengine utunzi wake unahisi ni muziki mgumu zaidi ya Bongo Fleva au unahisi labda bado muziki wa Bongo Fleva ni mgumu zaidi kuliko gospel kwa sasa hivi mlipofikia?
Kwa sasa hivi Bongo Fleva ni muziki ambao niseme kwamba yani haupo kabisa, kwa sababu muziki wa Bongo Fleva ni muziki ambao unaweza ukaingia studio ukaandika au yani dakika 5 tu umeshamaliza nyimbo nzima imeshaisha. Lakini muziki wa gospel ni muziki ambao lazima uongee na Mungu, uongee na Roho Mtakatifu akuelekeze kwamba nini ukiongee, nini ukawapelekee watu ili kusudi wanaposikiza wimbo waweze kubarikiwa. Kuna mwingine unakuta anapitia changamoto tofauti tofauti, ili aweze kuona kwamba uweze kumfariji katika kile anachopitia.
Ndiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba muziki wa Bongo Fleva ni rahisi kuliko gospel?
Muziki wa Bongo Fleva ni rahisi sana. Ni rahisi kwanza utayarishaji wake ni mrahisi sana kwa sababu unaweza kaingia studio sasa hivi dakika 5 nishamaliza nyimbo. Yeah, lakini muziki wa gospel unatumia muda mrefu sana kuandaa kwa sababu lazima uingie katika maombi, uongee na Mungu, uongee na Roho Mtakatifu akueleze kwamba andika hiki, hiki usiandike, andika hiki. Yeah.
Miaka ya nyuma tulizoea kuona kwamba wasanii wa muziki hawafanyi interview sana, hususan muziki wa gospel. Hawa wanaachia nyimbo tu lakini zinapenya kwenye media. Lakini siku hizi kidogo muziki wa gospel umeonekana wasanii wengi wa muziki huo wanaenda kwenye interviews. Tumeona akina Gozbert, akina Joel Lwaga, yes.
Joel Lwaga. Yeah,
Wanaingia wanafanya, akina Angel Bernard wote wanaenda kwenye, yes.
wakina Paul Clement, yeah.
Ni kwa nini labda unadhani wanaingia sana kwenye media kujitangaza? Hii ni nini?
Tumefanya hivi kwa sababu tunataka kwamba tufikie watu ambao walikuwa, yani watu ambao walikuwa kidogo wanasema kwamba muziki wa gospel labda ni wa watu fulani hivi. Lakini sisi tumefanya hivyo kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu apate neno la Mungu, apate kubarikiwa, kwa sababu muziki Mziki wa Mungu ni mziki ambao yoyote unaweza kusikiliza ili unaposikiliza uweze kubarikiwa. Basi tumefanya hivi kwamba kuhakikisha kwamba tunafanya wigo ya wa kufikia watu wote wa sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Ni msanii gani wa Bongo Fleva ambaye pengine ungependa kufanya naye kazi ingaje hafanyi gospel, lakini unaamini huyu nikifanya naye anaweza akaokoka kabisa na akaacha kabisa muziki huu wa Bongo Fleva na akaingia kwenye gospel, ambao unahisi huyu nikifanya naye ni kweli huyu atabadilika?
Mimi naona Diamond namshauri kwamba ndugu yangu, kakaangu, my brother kwamba acha na Bongo Fleva. Amtumikie Mungu. Akirudi kwa Mungu huku atapata mafanikio makubwa sana tofauti pale alipo, kwa sababu sawa amepiga tu, lakini namshauri kwamba acha na Bongo Fleva. Bongo Fleva ile kiukweli kwamba ni mziki ambao alianza, lakini sasa hivi amrudie Mungu. Mimi namuita kiukweli, namkaribisha kwa mikono miwili kwamba kakaangu Diamond, kama unanisikia sasa hivi, hebu achana na muziki unaofanya, njoo mtumikie Mungu. Mungu anakuita.
Kwa unamaanisha mnaweza mkafanya naye collab?
Ya mimi sasa hivi akija mimi nampokea kwa mikono miwili kabisa na msupport na naambia bro, karibu sana kwa Mungu.
Lakini hata hivyo aliko sio kwamba yupo kwa shetani, kwa sababu tunaona anasali na anatoa misaada. Hii pengine na yeye ujue ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Sasa sijui hapo inaweza ikatokeaje.
Niseme kwamba Roho Mtakatifu angalie kwamba wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Kikubwa ni kwamba mimi ninachomwambia ni kwamba achane kuimba mziki ambao anaofanya sasa hivi, kwa sababu mziki anaofanya ule ni wa kidunia. Na namwambia kwamba amwimbie Mungu. Alafu muimbie Mungu kwamba anamtumikia katika uimbaji wa kuhudumu katika kazi ya Mungu, sio kazi ya kidunia. Ndio namaanisha hiyo kwamba namwambia kwamba namkaribisha sana katika ampokee Yesu. Yesu akimpokea hakika ataona kwamba ataona matunda yake, ataona baraka zake. Yeah.
Okay. Na kwa upande wa video wenyewe mmekuwa na taarifa kwamba mnarekodi kwa bei, kwa gharama ndogo sana. Hii ina ukweli wowote?
Hapana, kwa sasa hivi tunagharamika sana. Ukiangalia kama video yangu imegharimu milioni kibao nimeweka mahali pale. Ukiangalia
Unaweza ukatuambia milioni ngapi? Maana wewe ni mtumishi.
ni kweli mimi siwezi kuongopa, nimefanya kama nimewekeza pale milioni 8 kwenye ile video. Kwa sababu ukiangalia katika location ambazo nimetumia location tofauti tofauti, na kila location sasa hivi unakuwa kama unafahamu kwamba unatakiwa ulipie location, kuna vitu kibao ulipie.
Yes.
Kwa bado hujaingia katika kulipa director mwenyewe. Yeah, kwa hakuna ukweli wote kwamba gospel anafanya video ya pia yenye thamani ya chini. Lakini niseme kwamba labda miaka ya nyuma iliyopita, lakini kwa sasa hivi vijana wengi wanawekeza pesa kubwa sana katika muziki wa gospel. Wanatuamini kwa sababu mwanzoni ilikuwa kwamba ulikuwa ukionekana kwamba unafanya gospel unaonekana kama ni kijana ambaye kama umejitenga fulani hivi. Lakini kwa sasa hivi kiukweli kwamba vijana, naona vijana ndio wengi sana wameamka kwa mwamko mkubwa sana kumkimbilia Mungu. Vijana wengi sana ambao kama mimi ni kijana ambaye nakutana na vijana wengi sana wanamkimbilia Mungu kiukweli. Vijana wengi sana wanamkimbilia Mungu.
Neno la mwisho mtumishi kwa mashabiki wako.
Mimi niwaambia kwamba wasapoti kazi yangu mpya ambayo inaitwa Mungu Atakuinua. Ni nyimbo nzuri sana ambayo ukisikiliza inakubariki na kuinua. Kwa uingie YouTube uangalie, tayari iko YouTube na album iko tayari. Kwa hiyo wakati wote naweza nikatangaza lini nafanya uzinduzi.
Okay, shukrani sana.
Yeah. Asante sana.